Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 6 kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Mtaka ametoa kauli hiyo wakati akifunga mashindano ya ligi ya Kuambiana Cup yaliyoandaliwa na mkazi wa kata ya Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe Bwana Imani Haule.
Darasa la sita, yuko la saba, yuko form 1, yuko form 2. Ili tunapoenda kwenye select timu ya mkoa tunakuwa na shule ya kuwapeleka, na bahati nzuri Njombe shule nyingi zina hostel. Kwa hiyo tunakuwa na shule moja ya hostel ambayo vipaji vidogo vimechukuliwa, lakini na pia na refarii anapokuja kama Osman ana sport watoto humu ambao wanaweza wakaenda kwenye shule ile kusoma kwa ajili ya referees. Kwa mimi kuambiana na kupongeza ni kitu kikubwa unafanya nyumbani, na ningetamani kuona kitu hiki hakifi.
Katika mashindano hayo ya ligi ya Kuambiana yaliyochukua miezi mitatu, Ilela FC imechukua ubingwa wa ligi hiyo kwa kumfunga Kipagala FC magoli 3-1 na kujinyakulia kitita cha fedha kiasi cha shilingi 500,000, seti ya jezi, mpira na kombe.
Kwanza nashukuru mheshimiwa ametoa mawazo mazuri na ametoa elimu nzuri pia kuhusu soka, kwamba soka ni ajira kama nilivyosema mwanzo, na mimi naunga mkono katika hilo, na yeye katupa nafasi, akasema yeye yuko radhi kwa chochote kile kusaidia.
Kutoka Kipingu Stefano Mhagama. Kutoka Kipingu ni Stefano Mhagama. Hat-trick ya kwake kama yupo, kama hayupo mwakilishi kutoka Kipingu.
Na mimi kama nilivyosema, tuna changamoto ya viwanja, kwa hiyo tutaenda ofisini kwake kuzungumza kama alivyotuahidi. La pili, kaunganisha kwamba tuunganishe, tupanue wigo wa michezo, na mimi niko tayari kushirikiana na mkoa.
Kafika. Kijana anaupiga mwingi huyu. Anachukua zawadi yake ya mpira.
Kwa hiyo nafikiri kuanzia msimu ujao tutakuwa na zaidi ya ligi hii tunavyoiona sasa.
Baadhi ya wachezaji walioshiriki katika ligi hiyo wameomba mashindano hayo kuendelea katika ngazi ya vijiji ili kuibua vipaji zaidi.
Itatutoa vijana wengi sana kutoka huku tuliko kwenda sehemu nyingine. Cha pili, tutafanya biashara nyingi sana huku kwetu, maana mashindano ni mwaka wa tatu yameanza, lakini bado vijana wengi hatujatoka.
Kwamba tulijituma na tulijipangia kwamba tufike fainali, na kweli tumefanikisha kufika fainali mpaka leo. Tulivyofika fainali mpaka leo tukajipanga kwamba lazima tuchukue kikombe. Asante.
Nikiripoti.